Jangwani na makombe hatuachi. Makolo yenu neni tunatamba wananchi. Kama we mwananchi, makofi matatu juu.
Weka vitu baba, weka bado.
Wanasema huko lakini defense yenu inaruhusu sana mabao. Mmeshinda matatu, mmefungwa mawili.
Kawaida at the end of the game tumeibuka washindi. Kwa hiyo kuruhusu goli ni sehemu ya mchezo. Kikubwa tumepata pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo kwetu sisi jambo kubwa na tumefurahi.
Tupe la Dube.
Na ila Mpumelelo Dube.
Tupe la Dube.
Mnataka la Mpumelelo Dube?
Tupe la Dube.
Niliseme nisiliseme?
Tupe la Dube.
Nimeambiwa nisiseme, nisintaje siri zake.
Ehe.
Sisi mwamba mfalme kushinda ndo jadi yake.
Mfalme jadi yake,
Nimeambiwa nisiseme, nisintoe siri zake.
siri zake,
Ni wewe mwana mfalme kushinda ndo jadi yake.
mfalme ndo jadi yake.
Ni wa moto hashikiki, kanuna ana kauzibe.
No.
Leo kapiga hat-trick Prince Mpumelelo.
Lelo Dube. Nani mwingine ana hat-trick kwenye ligi ya kwa Madunduka?
Hakuna.
Hakuna.
Kwa Madunduka kuna hat-trick?
Hakuna.
Walikuwa wanachonga chonga ngenga kwa mastreka wetu, wameliona. Alafu msiende kupiga kelele kuhusiana na Khomeini Abubakari. Khomeini Abubakari ni bonge la golikipa. Mistake kwenye mchezo zipo na tunatakiwa tuzipokee. Golikipa wetu namba 1 ni majeruhi, Khomeini Abubakari ndio atakaa golini mpaka pale ambapo atarudi.
Kibwana Shomari leo katika fullback mbavu ya kushoto.
Kibwana Shomari. Kibwana Shomari amerudi na ametwanga katika ule ubora wake, na tulikuwa tunaamini kwamba Kibwana Shomari ni bonge moja la beki.
Katongo mawe.
Ni kwamba tu challenge ya Kibabage zilikuwa zinampa za 1 na 2 na 3, lakini alhamdulillah timu yetu bado tuna beki imara. Tayari kule Shadrack Kiboka amerejea, Kibwana Shomari ukijumlisha na Nickson Kibabage, tuna ukuta wa fullback ya kushoto imara zaidi. Ai bwana, si hatujakosea kusajili vyuma tunavyo ujue. Dirisha dogo tushamweka mtu ujue yuko pale anasubiri.
Nani?
Wewe umeambiwaje?
Nimtaje leo?
Oh, wewe.
Goli mtaje bwana.
Isaya, usituchanganyie.
Sijakuzoea hivi. Sijakuzoea hivi.
Nimtaje?
Mtaje goli.
Simtaje.
Goli, sijakuzoea hivi.
Simtaje.
Sijakuzoea hivi.
Taratibu, nakuomba.
Goli.
Oya FIFA.
Goli nakujua, sijakuzoea hivyo.
Mi friji sina. Wananchi.
Isaya. Ambia usitaje siri.
Tupe nchi.
Mwache.
Nitataja mimi. Wewe usinizuie.
Hey, kuna mtu mmoja balaa.
Wewe usinizuie.
Goli. Watanzania walisema jana hapa wameweka lock leo kwamba mtafungwa katika mchezo wa kwanza, lakini Ahmed Ally alikuwa anawaombea mabaya.
Ngoja nikwambie kitu.
Madunduka bwana.
Wanapiga.
Nikwambie kitu. Yaani ni kwamba hawa tukishashinda mechi hizi tatu tu magoli kama zaidi ya matano bana yeye. Wanakimbia wenyewe.
Kwanza hapa shughuli ishaisha. Umeona hii mechi inayofuatia hapa tunacheza weekend hii. Baada ya hapa tutaenda Dodoma kula Christmas. Shekhe Mazembe aje. Sisi mbaya wetu ni Mazembe tu.
Tunamtaka.
Haya yote unayaona haya lapsha lapsha. Sisi tunamtaka Mazembe.
Ya Prison Jumapili. Sasa yule Kibwana ndo ambaye hana uzoefu bado, ile fitness hajaipata. Akiipata fitness, umeona yao yao kitu anachofanya, anashuka anapanda, anashuka anapanda, ndio tegemea kumuona Kibwana akishuka akipanda, akishuka akipanda. Oh, in short anajua football memo. Tutamaliza maneno hapa Jumapili kuna mechi nyingine. Mimi nilikuwa nawaambia watu sio kwamba Yanga imeshuka kiwango. KMC ni kiwanja ambacho timu yoyote ambayo inajua mpira inapata magoli. Hawa ndugu zetu Pwagu na Pwaguzi, Azam na Simba walipokuwa wakicheza, Azam tokea ameshinda magoli 4 hapa, lini amemfunga mtu 4? Huyo Simba anayeshinda magoli mengi hapa, lini ameenda mkoani amepata magoli angalau 2+? Hakuna. Kwa hiyo uwanja hapa ujue mabingwa watetezi tutafunga sana. Jana walikuwa wananiambia sijui nimekasirika na matokeo ya Ken Gold. Mimi nikamwambia tu kitu kimoja, nimekuja uwanjani kuangalia mvua ya magoli. Mmeshindwa kumfunga Ken Gold angalau magoli 3. Kwa sababu Ken Gold unajua mimi tokea nimeona amevaa pensi za Nike, t-shirt za Adidas, nilishawakatia tamaa sana ligi kuu ya NBC. Sasa nikashangaa watu wanaotaka ubingwa wanashindwa kumfunga Ken Gold magoli 3 kwenye kiwanja kama hichi. Watauweza kweli huo ubingwa au vipi? Lakini mwisho wa siku mechi imeisha, wamechukua 3, ya kwetu imeisha, tumechukua 3 na magoli 3. Prince Dube, narudia tena, ndio mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye uwanja huu tokea umetengenezwa. Ndio mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye ligi hii msimu huu. Ndio mchezaji pia wa kwanza kufunga hat-trick tokea zile race za kwenda kuombewa zianze.